Ya Misri, siku hiyo hiyo wakafika jangwa la Sini. Lazima utoke sehemu. Endelea kutengeneza kwa jina la Yesu. Unapokwenda kuleta dhabihu yako, izikawe ni hatua za kutoka sehemu katika jina la Yesu. Inua imani yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kutoka Misri ikawe ni kutoka Misri. Endelea kuomba, mwambie Yesu akurehemu. Sema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Yesu mwana wa Daudi unirehemu, unirehemu kwa kadiri ya wingi wa rehema zako unirehemu. Mimi sistahili, lakini naomba rehema zako ziwe nyingi kwangu, ziwe nyingi kwangu, ziwe nyingi kwangu. Siwezi kujiosha, nahitaji kuoshwa, nahitaji kuoshwa, nahitaji kuoshwa, nahitaji kuoshwa, nahitaji kuoshwa. Na ili nioshwe, lazima nitolewe jela, kwa maana imeandikwa, Yusufu akatolewa jela, akavulishwa mavazi, akaoga, akavikwa mavazi mengine, akasimama mbele ya mfalme. Kwa jina la Yesu, Yesu Kristo, naomba sasa unitakase, unioshe, unikomboe, unisafishe kwa jina la Yesu. Kwa hiyo kuna watu watatoka leo na sura nyingine. Shikilia vizuri dhabihu yako. Nini wewe utaona vile itafanyika. Hatua inayofuata, wakati utamaliza maombi hayo, nitakwenda kukuambia kuleta dhabihu yako. Hakikisha uleti kama kawaida, unapiga hatua sio za kawaida. Mwingine aliambiwa akaoge mara saba, ila wewe leo itakuwa ni tofauti.